Kisa ambacho kimetokea jana kimewacha Wakenya wa vinywa wazi. Yaani kijana mmoja ambaye alikuwa amenaswa kwamba ameua kwa mauaji, ikatokea kwamba ametoweka kutoka korokoroni, hamna anayejua alitokea wapi, hamna anayejua alitoweka saa ngapi. Hili limewakera Wakenya na Wakenya wana wasiwasi. Melody.
Inahuzunisha sana, inahuzunisha sana sana sana. We have to say it as it is. Inaonyesha loophole ambazo zinapatikana katika cells zetu probably. Inaonyesha loopholes ambazo tuko nazo kwenye idara ya polisi. Actually, yeah, that is the word. Kutoroka kwa Masten Wanjala, anaitwa Masten Wanjala, ambaye alikuwa ameshutumiwa kwa kuwaua watoto takriban 13.
Hey.
Imagine, huyu ni mtu ambaye kwa maneno yake mwenyewe alikiri kwamba alikuwa ameua watoto 13. Hawa wazazi sasa hivi pale ambapo walipo, niambie wamepata uchungu kiasi gani, tumbo limewakata kiasi gani wakimsikia huyu bwana Wanjala, ama nimuite Wanjala, ati ametoroka. Inaonyesha loophole ambayo iko kwenye idara yetu ya polisi na imetia wasiwasi kwa sisi ambao tuko nje. Saizi wazazi wana wasiwasi kwa sababu hatujui ametorokea upande mgani na anapatikana upande mgani. This is not a person ambaye utasema alikuwa amekaa ndani kwa miaka 20, 25 kwamba amebadilika. Maanake kuna watu ambao wakisha kuwa kule ndani wanakuwa rehabilitated. Ukija kufika muda wa mtu kutoka utasema amebadilika. Huyu ni mtu ambaye tuwezi tukasema ati kwamba amebadilika. We are still not sure about his stability mentally.
We, alafu pia kitu ambacho kinatisha ni kwamba nao mtu kama huo haujui kama mawazo yake, fikira zake. Kuna watu nilikuwa nasema, hebu imagine mtu kama huyo achomoke huko kwenye ametoka kukutana na mtoto wako, haujui what is next.
That's what I'm saying.
Yes, a mother is worried, a parent is worried.
That's exactly what I'm saying.
Atapatikana,
We are very worried.
atapatikana.
We are so worried. Eh? Polisi jamani, polisi wangu, naomba muwajibike kwa hili. Naomba muwajibike sana sana. Do whatever you'll have to do mpaka mumpate tena, mumshike hivi. Manake saizi wazazi hatulali, walimu hawalali, kila mtu, hamna aliyelala. Tulishtuka sote, tulishtuka sote, hatujui nia yake ni gani, hatujui ametoka akaenda wapi. Manake wajua pia yale mauaji alikuwa akiyafanya hakuyafanya sehemu moja. Wajua mtu alikuwa anazunguka zunguka, ungegundua unasikia alimuua mtoto huku, akaja akamuua mtoto kule, akaja akamuua mtoto kule. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye anazunguka sana. We are not safe.